Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz na hii video ya Tiffah pamoja na NJ. Unaona bwana, wakiwa Tiffah akiwa na nywesha chai, anamjali na kumlisha na nini na vitu kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz bwana amejikuta akishambuliwa sana baada ya yeye, by the way, ndo alikuwa anachukua hii video. So Diamond Platnumz akawa anazungumza, yeye anamsifia pale Tiffah kwamba Tiffah ni binti mpole, binti humble, binti ambaye yuko kind, smart, unajua zile, anamjali kweli kweli mdogo wake. Sasa katika kuzungumza akawa anasema kwamba Tiffah is taking care of his young brother. Unaona bwana, sasa badala ya kusema Tiffah is taking care her young brother, lakini akasema his young brother. Sasa watu wakamvaa kweli kweli kwamba bwana Tiffah inakuwaje his wakati ya kusema her young brother. Unaona bwana, sasa hapa watu wakaanza kumshambulia kwamba jamaa inabidi bwana arudi kwa Rasi Simba akafundishwa tena English. Anasema kwamba she is taking care of his young brother, sema her young brother. Unaona bwana, watu wameanza kumkosoa kweli kweli. Tumsikilize hapo, alafu naenda kupitisha kwenye maoni ya watu.
Tiffah is taking care of his young brother. Tiffah, she's so kind. Tiffah is taking care of his young brother. Tiffah, she's so kind.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, unaweza ukamsikia hapo. Nadhani ni kupitiwa tu, sidhani kama eti Diamond Platnumz bwana ameshindwa kutofautisha his na her, au sio? Hapa huyu akaja akasema Mondi arudi English kozi, eti Tiffah she is taking care of his young brother, sema her young brother. Yakaja akasema nilijua nimesikia peke yangu, kwa sababu kwamba hapo kama his instead of her. Kizungu nyie mwachieni Diamond Platnumz wa watu. Yakaja akasema kwamba at least he is trying his best. Yakaja akasema English hailipi bili. Anasema kwamba ndio maana Messi wala hata hataki kujifundisha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mi mwenyewe ningesema hivyo hivyo. Anasema kwamba Kiswahili hakina mambo mengi. Yakaja akasema huwa sometimes watu hukosea bwana, hebu ongea wewe ndio mwambie arudi shule. Mbona mnakaaga kwamba mbona mnakaaga wanginganginga. Lakini hapa alikuwa amesha kwamba mbona mnakaaga wajinga wajinga hivyo jamani watu wengine. So huyu hapa anasema kwamba kila mmoja anaongea kwa upande wake, ana try kwa upande wake jinsi ambavyo ataweza. Anasema kwamba huwa sometimes watu jamani hukosea. So sio kwamba eti mtu akiongea akakosea basi inabidi andamwe. Kwa sababu kwamba sawa, lakini sawa haipay bill English, na ndio maana sio lazima kuiongea. Kwani angeongea Kiswahili angepungukiwa na nini? Hadi Tiffah mwenyewe was like what? Naona bwana. So hapa amekuja kumjibu aliyesema kwamba English hailipi bili ya maji, hailipi bili ya umeme, hailipi bili mbalimbali, ada za shule na vitu kama hivyo. So hapa anasema kwamba hata kama hailipi, ndio maana sasa sio lazima kuizungumza. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba nilifikiri nimesikia mwenyewe, sema tajiri akosei.
Kwa sababu kwamba wewe hiyo English yako imekupa digits ngapi kwenye account? Kwamba bwana, kama unajua Kiingereza sana, imekupa shingapi kwenye account ya bank? Watu sasa hivi wanasema kwamba kinachoongea ni account, kinachoongea ni benki, una shingapi? Yakaja akasema kwamba vipi na hapo kwenye Tiffah she is, anasema kwa sababu ametaja jina tayari, anasema si angesema tu Tiffah is taking care of, kwamba is taking care, au mwalimu wangu wa Kiingereza alinikaririsha vibaya. Yakaja akasema kwamba na penyewe kuna makosa, ukishataja jina la mtu utakiwi kuongeza kiwakilishi. Yaani kiujumla ni kwamba la Simba, Simba la Masimba angeongea tu Kiswahili. Unaona bwana, so watu hapa wamezidi pia kumkosoa kwa sababu wanasema kwamba Tiffah she's taking care. Badala angesema tu kwamba Tiffah is taking care of his young brother. Of her young brother. Mambo haya. Huyu akaja akasema pia kwamba ila si umeelewa. Yakaja akasema he is right, his young brother. Yakaja akasema kwamba sure, ila huyo ashasema Messi, huyu ni kwamba sure, ila huyo ushasema Messi na huyu ni Nasibu Abdul. Yakaja akasema kwamba hata hapo kwa she is, yani Tiffah she is, alitakiwa kusema tu Tiffah is. Yakaja akasema wewe uliyesoma English course vizuri umefikia wapi? Hebu punguza makasiriko bwana. Watu wanajichamba kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba wewe mbwa, kwani hujaelewa nini hapo? Kiujumla si ameeleweka tajiri, tajiri akosei milele. Yakaja akasema sasa wewe unajua sana English, mbona uandike brother? Yakaja akasema kwamba wewe acha ujinga bwana. Anasema kwamba acha uchawa kwenye vitu vya msingi, eti tajiri akosei, kwamba eti tajiri akoseagi. Mungu akusaidie uondokane na umaskini. Kwa sababu kwamba hii imeenda, nimecheka kwa sababu nimeamua kuandika hivyo. Kwa sababu kwamba hiyo English hata hailipi bills. Yakaja akasema kwamba ndio maana si lazima kuongea kama hawijui. Kwa sababu kwamba sasa watoto wataelewa vipi mwanzo NJ. Yakaja akasema kwamba stupid boy, sijui girl. Yakaja akasema kwamba ni DM ni kutumie pesa ya kula. Anasema nimeangalia profile yako inaonyesha kabisa una njaa kali mno. Anasema kwamba mtu aliyeshiba hawezi andika matusi hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba kwanza alivyosema tu Tiffah haikuwa na haja ya kuweka she. Yakaja akasema mimi ndo maana najiongeleaga zangu tu Kiswahili na Kinyakyusa, sitaki ujuaji. Kwa sababu kwamba noun na pronoun yote pamoja iko nini? Anasema do you have money? Yakaja akasema kwamba yani amesema sahihi, mlitaka asemeje kwani? Au mlitaka aongee Kimakonde au Kikurya? Anasema mtu kaongea vizuri mnamkosoa, kwani mmeambiwa English ni lugha yake? Nonsense. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.